Kwa nini Qur'an tukufu haiwezi kubadilika kama vitabu vingine?
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anailinda.
Wanadamu walijifunza kwa nani kuzika maiti zao?
Kwa kunguru.
Kufanya mambo yote yanayopaswa kwa kuhiji mbali na starehe za hija, ibada ile inaitwaje?
Umra.
Hukumu ya kusaliwa sala ya jeneza ipo katika sura gani?
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Tupo katika kambi ya Mwabuma, tunaendelea na utaratibu wa kuulizana maswali na mwanafunzi mwenzangu hapa, naomba ajitambulishe tena, nitamuuliza maswali.
Kwa majina naitwa Amir Kiru kutoka katika tawi la Ntobo.
Nitamuuliza maswali kama ifuatavyo. Mambo gani Qur'an tukufu imeyahimiza mara 700?
Kumwabudu Mungu na kutumia akili.
Swali gani la kwanza tutaulizwa siku ya Kiyama?
Kuhusu sala.
Taja lakabu ya Nabii Musa.
Kalimullah.
Kalimullah maana yake nini?
Anayeongea na Mungu.
Taja lakabu ya Hazrat Ibrahimu alayhi salam.
Khalilullah.
Nini maana ya Khalilullah?
Rafiki wa Mwenyezi Mungu.
Nabii yupi anaitwa Habibullah?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nini maana ya Habibullah?
Kipenzi cha Mwenyezi Mungu.
Kwa nini Qur'an tukufu haiwezi kubadilika kama vitabu vingine?
Kwa sababu Mwenyezi Mungu anailinda.
Wanadamu walijifunza kwa nani kuzika maiti zao?
Kwa kunguru.
Kufanya mambo yote yanayopaswa kwa kuhiji mbali na starehe za hija, ibada ile inaitwaje?
Umra.
Hukumu ya kusaliwa sala ya jeneza ipo katika sura gani?
Sura Tauba.
Katika nchi gani Waislamu wako wengi?
Indonesia.
Ni nani kiongozi wa manabii wote?
Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni nani nabii wa mwisho kwa wana wa Israeli?
Nabii Isa alaihi salam.
Hazrat Shuaibu alayhi salam alitumwa katika mji gani?
Madiana.
Ushindi wa vita vya Khaibar ulipatikana kwa sababu ya nani?
Hazrat Ali radhiyallahu anhu.
Taja jina la baba yake Hazrat Yusufu alayhi salam.
Hazrat Yakubu.
Hazrat Fatima radhiallahu anha alikuwa nani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Alikuwa binti wa Mtume.
Taja jina la babu yake Hazrat Yusuf alayhi salam.
Hazrat Isaka radhiyallahu anhu.
Taja jina la kitukuu wa Hazrat Ibrahim alayhi salam aliyekuwa nabii.
Hazrat Yusufu alayhi salam.
Hazrat Yusufu alikuwa na ndugu wangapi?
Alikuwa na ndugu 11.
Hazrat Yusufu alikuwa na ndugu wangapi upande wa mama?
Ndugu mmoja.
Taja jina la ndugu yake wa Nabii Yusufu alayhi salam wa baba na mama mmoja.
Binyamin.
Hazrat Musa alikwenda wapi alipotoka Misri?
Madiana.
Taja jina la nduguye Hazrat Musa aliyekuwa nabii.
Hazrat Harun.
Allah mtukufu alimwagiza nini Nabii Nuhu atengeneze?
Atengeneze safina, yaani meli kubwa.
Kitabu gani kinaitwa sahihi baada ya Quran tukufu?
Sahihi Bukhari.
Dhambi gani ilimpeleka mpaka shetani ameitwa shetani?
Kibri.
Watu wanatumia hela kwa ubadhirifu na hovyo, Mungu anaoitaje?
Ndugu wa shetani.
Ahlul Bait ni nani?
Ni watu walioishi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wake zake na kadhalika.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa yatunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.
Kwa hiyo hicho ndicho vigezo vya kambi. Tajitahidini wasiyerekodiwa kabla mumsaidie ili ahifadhi, hasa mabinti. Wavulana wengi tu wamesharekodiwa, labda yuko mmoja wawili ndio hawajawahi kurekodiwa.
Hawezi kusahau shehe. Ni video shehe.
Video.
Kama ni video nirudi mara moja.
Wewe unaharibu wewe.
Nirudi mara moja shehe.
Wewe ni walimu hapo.
Mwingine shehe.
Mwingine? Mwingine?
Ango waya ndani na mhala ukubona kanda mhala. Ukubona kanda mhala.
Shehe, tuendelea.
Tunaendelea. Tuona ngoko unazi noloko tukatimila kana ngoko wako.
Nasikia shehe, tuanzie hapo juu kuruka chini.
Nenda, nenda, nenda. Namba moja huyu. Huyu aliyeshinda huyu. Huyu ndio namba moja anaitwa nani huyu? Huyu anaitwa nani? Unaitwa nani?
Achana naye.
Abduli amepata namba moja huyu. Ha, ukimshinda buku. Wazabe. Wazabe wanarukaga vizuri tu. Unaona? Amejishinda 1000 hiyo. Umshinde upate 2000. Umshinde umpate 2000. 2000 umshinde. 2000 hapo. Hamna. 1000 hiyo. 2000 hiyo.
Naogopa mimi naanza sasa mchezo.
Twende, twende umshinde. Dakika moja, ikipita dakika moja hiyo imeisha hiyo. Dakika moja umshinde.
Hawezi shehe, wanauoga. Unaona sasa yule shehe.
Huyu mzuri huyu anapata 1000 huyu.
Naona sasa walikuwa wanaogopa tu kule.
1000 na huyo.
Buku hilo. Mlikuwa mnaogopa.
Hamjashinda. Hamjashinda.
Mlikuwa mnaogopa.
Afadhali huyu Yaya Dida.
Subiri wewe tukuonyeshe.
Kwa wadogo Ushindi mwingine kwa wakubwa, ushindi mwingine. Jamani.
Usimuone mdogo huyu shehe, unajua mwaka gani?
Huyu
Hapa shehe. Kapita huyu.
Bado bado.
Huyo pale pale.
Pale pale.
Pale pale tu, alafu mimi shehe narudia sasa.
Ah, rudia rudia pale.
Nyunzu namba 1. Nyunzu Abuma Pontegeti.
Bado namba 1 huyu huyo. Hamna, hamna. Yuko mbele kabisa.
Huyu hapa Mohamed sasa.
Hamna, hamna. Kanyaga pale pale aliko kanyaga Abduli. Twende. Twende, kanyaga.
Sasa hapa tunacheleweshana sasa.